Endelea kuwa nawe. Wilson Ndungu Njenga anauliza kwa nini JSC haijachapisha marks za jinsi walivyofanya. Nadhani hilo tutamuuliza mwalimu wetu aweze kutueleza nini ambacho kinastahili kufanyika. Mwingine anasema Martha Koome na Zubeda Koome ni ndugu. Swali hili limejitokeza sana na ni swali ambalo limejitokeza hata wakati ambapo gavana wa Nairobi alipoteuliwa Ann Kananu. Wengi wameuliza ni labda tuseme ni ndugu wa ukoo ama inaitwaje, si ndugu wa kuzaliwa, yeah? Naam, sijui, nadhani nimejibu hilo swali. Aya, CJ Martha Koome na kuhitaji 2022 elections, fanya wema nichungie kura yangu. Ni Boniface Mutua kutoka Ruai, Nairobi. Pongezi Martha Koome kwa kuteuliwa kuwa CJ. Pongezi pia kwako Zubeda. Asante sana kwa kuteuliwa naibu rais wa chama cha wahariri nchini ni Tomkin Baraza. Asante sana mwalimu. Mwingine anasema mbona wote wanatoka upande mmoja? Haya. Kwanza kabisa turudi kwako mwalimu wakili. Je, JSC ilistahili kueleza Wakenya jinsi ambavyo waliafikia uteuzi wa Martha Koome?
Katika ile petition tuliyoiwakilisha katika koti, tulikuwa tunauliza tupewe marking questions na marking scheme na score chart. Wale makomishona wanapeana maki kivipi? Kipengele cha 35 cha katiba kinasema kwamba ni haki ya kila Mkenya kujua wazi. Kipengele cha 10 kinasema kwamba Mkenya anastahili kujua. Ndio maana tuliangazia kila mtu katika KTN News kuangalia vile akina Martha Koome na wale wengine 9 wakiulizwa maswali. Leo hii nimeona tena baada ya kesi yetu kutupwa, sio kesi yangu, kesi ya ule mteja wangu, sababu mtajua kwamba sisi hatuna kesi kotini, si uwakilisha wateja. Leo nimeona katiba wale akina Makau wamefanya kesi kotini, wanaeleza wanataka mark sheet. Haijaamuliwa kwa sasa. Hakuna sheria inayolazimisha JSC kukupa mark sheet, lakini ikiwa sheria itapitishwa ama mahakama itasema, basi tutapata mark sheet. Lakini ukumbuke kwamba watoto wako wewe waliofanya mtihani wa kidato cha 4 ama darasa la 8, question 1, jibu hili swali, jumla ya maki ni 30. Swali la kwanza 1A, kwa nini Martha Koome wana jina sawa na Zubeda Koome? Maki 3. Kwa nini wakili Omari leo amechoka? Maki 2. Ili uweze kujibu maswali kulingana na zile maki. Hayo ndio Wakenya wanauliza. Natarajia kwamba wakati tutakapofanya uteuzi mwingine wa Chief Justice, JSC itatupa zile maki na tutajua kila mtu alipata maki ngapi.
Haya. Unajua kuna swali ambalo limejitokeza hapa, nadhani tungeanzia hapa kabla ya hata kuzamia mambo mengi, kwa sababu kuna mmoja hapa ameuliza uongozi wake ni gani. Labda anauliza nafasi ya jaji mkuu au rais wa mahakama, kazi yake haswa ni gani?
Rais Chief Justice ana kazi tatu muhimu. Yeye ni president wa Supreme Court. Wakikaa wale majaji 7, yeye ndio chair, yeye ndio anawaongoza kwa zile taratibu zinazoendelea. Jambo la kwanza. Ikiwa election petition itafanywa, yeye ndio presiding judge wa wale majaji wengine. Kazi nyingine ya pili, yeye ndiye atakuwa chair lady wa Judicial Service Commission. Kwa hivyo yeye ndiye atakayeita zile mikutano, yeye ndiye anatengeneza policy ya Judicial Service Commission. Tatu, yeye ndiye kiongozi wa mkono wa tatu wa serikali, kwamba kuna ile interdependence kati ya judiciary, parliament, senate na executive. Kwa hivyo hiyo ni the political aspect ya yeye kama kiongozi pale. Nne, yeye anakaa kwa National Council ile ambayo ni council ya mambo ya justice, ambapo DPP anakaa, ambapo Inspector General anakaa, ambapo Attorney General anakaa, ambapo mkuu wa prisons anapokaa, ambapo mawaziri wa interior wanakaa, ili mambo yote ya justice katika taifa yote yeye ndio chairperson wa yake. Kwa hivyo hizo ndizo shughuli nne muhimu ikiwa Justice Martha Koome atapewa ile nafasi atakuwa anatekeleza.
Hebu shikilia kidogo mwalimu, tuko na simu kutoka kwa David ambaye anatupigia simu akiwa Kajiado. Hujambo David?
Hello, niko mzima.
Asante sana kwa kushiriki katika kipindi hiki cha Jukwaa la KTN. Una swali lolote?
I'm fine.
Naam.
Nilikuwa nachangia tu ya kwamba
Naam.
nilikuwa tu kwamba rais amefanya uamuzi.
Kidogo simu sipati mawasiliano vizuri, lakini nadhani anasema kwamba anapongeza kitu kama hicho. Dastan, kabla tumalize, kuna maswala ambayo yalikuwa akimkabili sana David Maraga, jaji mkuu aliyeondoka, aliyestaafu, kuhusu maswala ya bajeti, kuhusu kutoheshimiwa kwa kesi maamuzi yanayotolewa na idara ya mahakama, kuhusu mrundiko wa kesi. Alisema kwamba alitaka mfumo ufanyike wa dijitali, kuwepo mahakama katika kila sehemu, lakini alinyimwa pesa. Je, Martha Koome, unadhani ni mkakati upi ambao unaweza kumfaulishia kutimiza haya ambayo mtangulizi wake hakuweza kuyatimiza?
Mtangulizi wake kidogo hakutofautisha kati ya independence ya uamuzi wa makesi kama president wa Supreme Court na ile nafasi ya kwamba yeye ni mkuu wa mkono wa tatu ama wa pili wa serikali. Ule mkono wa pili wa serikali, yeye akiwa kama yeye ndio the head of judiciary, lazima sasa afanye kazi na taasisi zingine za serikali, awe na uhusiano na treasury, awe na uhusiano na parliament, awe na uhusiano na executive, na awe na uhusiano na, for example, media, awe na uhusiano na mawakili na mambo mengine yote. Namtarajia Martha Koome, sababu bila shaka lazima awe anaangalia vile tunavyozungumza hivi, ama wale ambao ni handlers wake wanamwambia haya yanayozungumza hivi, kwamba ajaribu kutafuta njia za kufanya kazi pamoja na taasisi zingine za umma na taasisi zingine zisizo za umma, lakini ambazo zinaitwa ni stakeholders. Ikiwa ataketi pale aandike judgment peke yake, basi kazi haiwezi tembea. Budget allocation ni lobbying. Nilikwambia wale wanasiasa ni vigeugeu, watakwenda pale, sijui kama watamuitisha pesa, sijui vile watafanya, watamwambia tutakupa fedha ndio uamuzi ziweze kupitishwa. Wanasiasa ni tofauti. Kwa hivyo itabidi akuwe na people skills and political skills kudeal na members of parliament. Lakini budget hutengenezwa na executive.
Naam, nina dakika moja hivi iliyosalia. Wewe binafsi kama mtu ambaye anahudumu katika idara ya mahakama, ni kitu gani ambacho ungependa akipee kipaumbele? Kwa sababu tumeangazia vitu vingi ambavyo vimekuwa changamoto ambavyo tumekuwa tukishuhudia kutoka idara ya mahakama. Kitu kipi ambacho unaona kwamba kipewe kipaumbele anapoanza kazi endapo atateuliwa?
Iwapo atateuliwa, jambo la kwanza na la muhimu ni kujaribu kutekeleza kesi zifanyike kwa njia ya teknolojia. Nilingoja hili swali watu waulizwe, hakuna mtu commissioner hata mmoja aliuliza. Leo hii kuna jaji ako Garsen, kesi zake ni 3. Kuna jaji ako Garissa, kwa wiki anasikiza kesi 8. Kwa sababu ya teknolojia tuko nazo, kwa nini kesi zinazofailiwa milimani Kwa siku ni kesi 3,000. Kwa nini zile kesi zisitumwe kidijitali kwenda Garissa? Wakili Omari ameketi kwa ofisi yake anasikiza hiyo kesi, mshtakiwa ako Kericho, kesi inaendelea, wakili wa serikali ako Milimani, ili tuweze kumaliza backlog. Hakuna kwa sasa, sio lazima kesi inafailiwa Milimani isikizwe na kumalizwa Milimani. Kuna majaji, kuna mahakimu hawana kazi, mshahara unalipwa. Kwa hivyo ili swali la backlog litamalizika chini ya miezi 6, hivi kwamba kila jaji aambiwe kwa station yako kwa siku minimum caseload utasikiza ni 15. Ikiwa una 2, ule chief registrar anakutumia kazi. Sio lazima wale ambao ni litigants wafike pale.
Naam.
Zubeda, nimekwambia mimi hilo, akifanya hivyo tutakuwa tumesuluhisha mambo ya backlog.
Naam.
Pili na la mwisho, ajaribu kufungua judiciary, ajaribu kufungua judiciary tuweze kujua nini kinachoendelea, na especially Judicial Service Commission, Wakenya wajue nini inafanyika pale.
Naam. Haya, asante sana. Ni mwalimu wetu Danstan Omari ambaye ni wakili. Asante sana kwa kushiriki katika darasa letu la leo katika sehemu yetu ya Elewa Sheria. Natumai mtazamaji umeelewa kumhusu Martha Koome. Kuna mmoja hapa anauliza kama Martha Koome yuko 69 na uchaguzi unafanyika mambo ya kustaafu. Nadhani si 60, ni 61 sio 69. Kuna mmoja anauliza Maraga aliresign ama aliretire? Aliretire kwa mujibu wa sheria. Asante sana mtazamaji kwa kushiriki katika sehemu yetu ya Elewa Sheria. Nampisha Mary Atwoli aingie studioni na taarifa za KTN leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Usiku mwema.
This is KTN News.